Chakula amepika nani?
Sio mkeo.
Nani?
Mke mdogo kapika.
Ina maana wewe Zura ndio umejaza mapilipili vile na machumvi kwenye mboga, si ndio?
Lakini mume wangu mimi sijajaza pilipili kwenye mboga wala sijatia chumvi. Mume wangu mimi.
Mshenzi wewe. Hivi Zura, kama ulikuwa unataka kupika ungeniambia sitaki kupika. Nyinyi wanawake kama mmenichoka. Sawa? Niambieni niwaache, washenzi wakubwa nyinyi.
Ehe, kilichokutuma chakula kitie pilipili, chumvi ndimu nini?
Nimekurahisishia uondoke.
Nilikutuma? Nilikuomba? Au ulinisikia jina langu nimeita Maimuna, naomba msaada mume wangu aondoke, niondoke mume wangu au mume wangu aondoke kwangu.
Siku unanisumbua.
Nilikutuma?
Si unataka kuondoka kila siku unamsumbua mume wangu, nataka kuondoka, nataka kuondoka, nataka kuondoka, nataka kuondoka. Sasa nimekurahisishia.
Sasa nilikutu. Hivi mwanamke mbona unapenda kunitafuta? Hmm? Nikikaa kimya unapenda kunitafuta niliko kule unitoe. Kwa nini? Eh? Wewe mwanamke mbona tabia hiyo?
Kwa sababu we nani?
Mimi najikuta Zura au queen wa mumeo.
Ah, bwana eh. Wewe unanifanyia vituko kibao na nanyamaza?
Unanyamaza si ndio?
Eh.
Sasa sikia nikwambie. Kilichokutuma hicho kielele nini? Eh? Wewe mwanamke mbona una kielele sana? Sikia nikwambie, kwa mwanaume wangu siondoki mpaka nitake mimi. Sio wewe ulikotoka huko ulikozaliwa huko uje nitoe. Umesikia?
Nilikuwa nakurahisishia uondoke, si unataka kuondoka.
Jibu. Ningeondoka mwenyewe kama ningetaka kuondoka. Umesikia?
Hata kila siku unamsumbua mume wangu wa kazi gani uondoke, uondoke, usiondoke?
Wewe kimekutuma nini? Au kimekuwasha nini?
Ah.
Kwenda kuweka chakula chumvi.
Bwana usinichanganye.
Wewe unapenda kunitafuta sana, si ndio? Ili varanga tuliloanza utalivagaa lione nalo guo kama mchawi. Hey, na hapa siondoki, utaondoka wewe, utaniacha mbwa wewe. Kuna watu wanawake wengine sijui kama chizi. Huyu atakuwa na uchizi huyu.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi ndo maana ukaniacha.
Twana roho ya nabii.
Nisikufuru, zile ndendende tititi umetoboa pakacha.
Hii njia yenyewe kama mto Victoria.
Ila subira, kubali moyo ndo nashindwa, najipa imani, sikufuru, utarudi na utanipenda pia.
Twana we Matutu we. Matutu.
Mapenzi yanaumiza, yanaumiza, naomba
We kitu gani kinakuuliza wewe? Yaani umegandamana kwenye mti. Yaani kama unatoa michozi kama mvua za masika. Ah, shida nini baba?
Yaani bora hata nilivyokuona mzee wangu. Yaani nilikuwa natamani nikitoka hapa, nikimaliza kulia, nije nyumbani kwako. Mzee Sabuni, wake zangu nimewachoka. Wale wanawake watakuja kuniua. Yaani naomba mimi na wewe tuongozane, twende nyumbani kwangu. Wale wanawake wote nakwenda kuwapa talaka, siwataki tena. Naomba na wewe ndio ukawe shahidi wa hili. Mimi wakulia kama mpumbavu kwenye miti kama hivi. Mimi wake zangu nimewachoka mzee Sabuni. Yaani bora nilivyokuona, twende nyumbani ukawe shahidi kipindi mimi nawapa wanawake talaka. Nakuomba tuongozane.
Shakuwa balaa.
Yaani nimewachoka wanawake, nimewachoka.
Nimeruka mkojo na kanyaga mavi.
Na mimi nilikuwa nataka nikimaliza kulia nije kwako.
Sasa ungemaliza macho.
Haiwezekani vitu wanavyonifanyia mimi wale wanawake.
Hao wanawake wanatamba nini?
Waacha.
Haujawapikia maini wewe.
Siwataki. Shika talaka yako, shika talaka yako.
Ah, Matutu, wanawake hawachwi hivyo.
Mzee Sabuni. Wewe ujue mimi napata tabu. Hao wanawake watakuja kuniua. Siwataki, nilioa kwa mapenzi yangu na leo naacha kwa mapenzi yangu, na wewe ndio shahidi. Nimewaacha, kila mtu achukue kinachoona kinamfaa aondoke.
Wewe ulichokifanya uko sahihi, lakini kwa muda unakosea. Huwezi ukatoa nani nini talaka hizo dabu.
Mimi ndo nimeacha. Yaani mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuacha wanawake hivi.
Muda wa hakika unawaacha.
Siwataki ndio.
Sawa Matutu.
Umeona pumbavu anacheka, mimi naongea anacheka. Umeona? Mimi naongea nao anacheka. Umeona kama anadharau?
Kweli anadharau na ukamkonya na kanyaga mavi.
Mume wangu, sio kama tunakuletea dharau. Mimi hapa na mdogo wangu tunapendana sana. Hii ilikuwa ni mission tu. Mimi na wewe tunapendana sana.
Mnasemaje nyinyi wapumbavu?
Hii ilikuwa ni mission tu. Yaani ilikuwa hivi. Mdogo wangu karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani kabisa. Yaani tangu hujafika hapa, mimi habari zako zote ninazo. Picha zako mume wangu alikuwa ananionyesha kila siku. Ananiambia nataka nimuoe binti, nataka nimuoe, ila nataka huyo binti, nikamwambia sawa. Yaani mimi ndo nilizia wewe uje.
Nimekuelewa, asante dada, nashukuru.
Ila sasa mdogo wangu, kuna kitu nataka nikuombe. Sikia, mimi nataka mimi na wewe tufanye mission.
Mission?
Unajua mimi sio nimekwambia uje hapa eh? Mimi ndo nimelizia. Mimi nataka tufanye mission gani? Mimi nataka mimi na wewe tusielewane. Yaani tuoneshe kwa mwanaume huyu hatuelewani wala hatupendani.
Kivipi?
Hapo. Yaani nataka mimi na wewe tugombane. Yaani sio kama tunagombana kweli, hapana. Tuangalie tu mwanaume atasimama upande upi. Tunafanya kama hatupendani, yaani tunachukiana ndani kila siku vurugu.
Ha, mimi siwezi.
Sasa huwezi kitu gani hapo? Unaweza bwana.
Sijazoea.
Unaweza. Yaani tu wewe unajifanya ni kama ile, yani mimi nikipita hivi umeita vurugu, wewe ukipita hivi mimi naita vurugu hivyo, tunagoma na gomana ni bila sababu za msingi yani. Afu tuone mwanaume atasimama upande upi? Atasimama kwangu au kwako?
Wasiwasi wangu sijazoea kugombana, afu kingine mume wangu anaweza kaniacha.
Yaani shida yangu ipo hivi, nataka niangalie mwanaume atasimama upande wa mwanamke gani, kwa sababu yeye sikataka kwa wanawake wawili. Kwa hiyo nataka hivi yani nijue yani atasimama upande upi.
Ah, sio kweli, nipewe talaka mapema yote hii. Ndio kwanza nimeolewa.
Huwezi ukachika mdogo wangu, niamini mimi. Niamini mimi. Mimi ndo nilizia uje hapa na mimi ndo nipanga imishi. Huwezi ukachika mdogo wangu. Umeona?
Da.
Sasa uko nini?
Tasielewi. Nitajaribu lakini.
Unaweza mdogo wangu, kubali.
Shida kwenye kuongea nitaweza?
Wewe utaweza bwana wewe, nitakufunza basi.
Sawa.
Kweli. Naona nakupenda. Ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo nyinyi mnifahamu mimi ni mjinga, si ndio? Yaani siku zote hizi mimi mnaniumiza
Matutu. Matutu njoo. Nani ugali mmepika hapo ugali?
Ugali wa nini? Acha ulo. Sasa tu juu kwa juu mzee wangu. Wewe ugali kidogo ugali, kidogo ugali.
Mjeuri.
Nipe taka zangu. Wajinga nyinyi. Ondoka baba. Mimi wake zangu sijawacha. Nawapenda sana.
Nani mke wako, wake zako wengi? Nani huyu nani?
Huyu Maimuna au Zuhura?
Aha, Maimuna eh?
Yeah.
Sasa Maimuna, vipi jibu langu?
Jibu.
Nauliza majibu, mimi nataka jibu langu bwana.
Jibu la nini?
Nimemtongoza huyu hajanijibu mpaka leo.
Ulimtongoza?
Eh.